Kuwa bora kwake, lakini upande wa wimbo kidogo uko tofauti na jinsi ambavyo maisha yao wameyatamani, which na mimi nimefurahia kuona vile asili pia ya Zanzibar ilivyo. So yeah.
Unahisi kuna wasanii nyimbo ambazo wanazitoa haziko sawa, haziwafurahishi watu? Kwa sababu nimeona Diamond alitoa nyimbo na baadhi ya wasanii wengine, Jux humo ndani, kuna Rayvanny na wengine. Baadhi ya watu wakaanza kusema kwamba kuna nyimbo zinatolewa lakini haziwatachi wahusika, yani watu wanaimba zifu na nini.
Hapo sasa
Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV? Leo tuko na exclusive interview na moja wa wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye sanaa ya Tanzania, nazungumzia Bongo Flava na muziki mwingine tofauti tofauti, anaitwa Nedy Music Pemba. Blaza, inakuwaje?
mmoja ungemalizia poa sana mambo.
Tuko vizuri lakini moja ya vitu ambavyo napenda kutoka kwako ni namna ambavyo unajiweka, unajua msanii pia branding, pamoja na namna ambavyo muonekano wako unapokutana mara ya kwanza, basi mtu anasema huyu ni mtu fulani hivi.
Tuko vyema kabisa.
Inakuchoka muda gani hasa unapokuwa unatoka kwenye event kama usiku hivi kujiangalia ndio unatoka vipi?
Nafikiri ni kitu tayari kipo kwenye damu. Naweza nisitumie muda mrefu, lakini nahakikisha nitapotoka ama kwenda basi nionekane vile ambavyo watu wamezoea kuniona, kwa sababu unajua mpaka anatokea mtu kukwambia mimi wewe ni role model wangu, hakikisha umdisappoint. Kwa hiyo nahakikisha nafanya kile ambacho anapenda pia, lakini na mimi napenda. Yeah.
Hongera kwenye hilo.
Nashukuru sana brother.
Taifa lipo kwenye maombolezo ya msiba rais wetu wa awamu ya pili, Ali Hassan Mwinyi, na miongoni mwa watu ambao niliona post yako ulipost ile video clip ambayo Mwinyi anasema kwamba binadamu toka tuache hadithi nzuri na nini, maisha ni hadithi.
Maisha ni hadithi.
Naona ilichukuliwa na watu wengi sana, ukiangalia ilitoka kwako. Nikasema nikikutana na wewe nitakuuliza hilo pia. Anatokea Zanzibar, naye pia ni mtu wa Zanzibar pia na nini. Mwinyi ni mtu wa namna gani hasa kwako na unamkumbuka kwa lipi hasa?
Kiukweli mimi nitakumbuka kumbukumbu ambayo nilikutana nao ya kuambiwa ndo mtu pekee ambaye alitoa ruhusa za vitu vingi. That's why wakamuita mzee wa ruhusa. Kwa hiyo hata haya mashule ambayo tuliyasoma pia kuna baadhi ya vitu vingi sana vilitokea kwamba kiwe rahisi, na nilipata nafasi ya kuona hata interviews za watu ambao wanamiliki makampuni, wamekuwa matajiri ama wamenufaika kwa namna moja ama nyingine. Wanasema mtu pekee ambaye kwa kipindi cha miaka hiyo alikuwa akitoa ruhusa ya kampuni ama mtu binafsi kufungua for example hospitali ama kitu fulani alikuwa ni yeye. Kwa hiyo unaona kabisa hata sisi ambalo tunajifunza kwa wafanyabiashara wakubwa mfano ni kutokana na ruhusa ambayo ameitoa yeye. Kwa hiyo hiyo ni kumbukumbu kubwa sana ambayo nadhani itaishi kwa muda mrefu sana, hata ukiliangalia jina tu linavyotamkwa, mzee wa ruhusa. Kwa hiyo hata ambaye hakuwahi kupata nafasi ya kumuona enzi za uhai, labda akaja akisikia historia hiyo pamoja na hilo jina, litamfundisha kwamba maisha ambayo tunayaishi sio kila kitu lazima kikataliwe, sio kila kitu lazima kiwekewe vikwazo. Kuna vitu vingi vizuri na vikubwa ambavyo vinaweza kupata ruhusa na vikawa na manufaa kwenye maisha ya kila leo. Yeah.
Unahisi wasanii wamemtendea haki kwa maana ya Rais Mwinyi hayati? Kuna message ambazo zimekuwa zikitumwa kama nasema wasanii kwenye hili wamekuwa kama nyuma kidogo hivi kwenye kutunga nyimbo, especially hata pia kwa upande wako wewe pia.
Okay, mimi nitasema kitu.
Sijaona track ambayo umetoa pia.
Wazanzibari tuko tofauti kidogo. Wazanzibari tuko tofauti kwa sababu ya baadhi ya mila. Naamini kwamba sio kwa ubaya, bali naamini familia yake na hata watu wengine sana huenda wasingetamani kuona nyimbo tofauti tofauti nyingi kwa sababu ya vile vilivyo. Sitaki kuongelea udini hapa, lakini vile ambavyo wamejaribu kuishi wao. Na ukiangalia hata haikuchukua muda mrefu sana mtu kuzikwa. Mara nyingi sana unakuta zinachukua siku 6, siku 7, siku 5. Kwa hiyo hata zile ngoma zinapata airtime ya kusikilizwa na watu kwenye maombolezo. Lakini umeona Mwinyi kaagwa, kaswaliwa, kaombewa and then kazikwa. Kwa hiyo hii pia ni tafsiri ya kitu ambacho kimepelekea hata mimi kuona dua ni kitu pekee ambacho kinaweza kuwa bora kwake. Lakini upande wa wimbo kidogo uko tofauti na jinsi ambavyo maisha yao wameyatamani, which na mimi nimefurahia kuona vile asili pia ya Zanzibar ilivyo. So yeah.
Unahisi kuna wasanii nyimbo ambazo wanazitoa haziko sawa, haziwafurahishi watu? Kwa sababu nimeona Diamond alitoa nyimbo na baadhi ya wasanii wengine, Jux humo ndani, kuna Rayvanny na wengine. Baadhi ya watu wakaanza kusema kwamba kuna nyimbo zinatolewa lakini haziwatachi wahusika, yani watu wanaimba zifu na nini.
Hapo sasa siwezi kuliingilia.
Nikasema ni maoni yako, nyimbo ya msiba itakuwa imbweje?
No, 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 no. Hapana, mimi ninachokisema mtu ambaye anaimba kwenye wimbo wa msiba ni anamaanisha anayaimba mazuri, anakumbusha kifo ni kitu ambacho tunaishi nacho, tunatembea nacho. Kwa hiyo sidhani kama kuna maneno zaidi yanayotakiwa kuyaweka mimi ni yakosoe mbele za watu. Wamechukua nafasi zao na muda wao, tuheshimu kile ambacho wamekifanya. Au mambo ya kukosoa, we all knows. Hata hapa ninavyozungumza kuna mtu atasema miwani yake ni kubwa sana. Kwa hiyo
Unahisi Nedy ili aimbe nyimbo ya msiba au mtu kafariki, Nedy amtungie nyimbo, huyo mtu atakuwa amemgusa kwa kiasi gani Nedy?
hapana, mimi nishaandikia watu wengi tofauti tofauti, mbona hata za birthday mimi nafanya. Bana.
Kuna watu wanamponda sana nani? PETER MSECHU. Hii imekuwa wewe ni msanii mwenzake pia.
Alishasema zile ni feeling akiwa studio kama hivi, akisikia tu msiba, kwa sababu ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamemgusa hata kwa mafunzo. Kwa hiyo anajaribu kuandika wimbo na mambo yanaendelea.
Unahisi ni sawa kujiweka identity kwamba mimi ni
Sasa hapo siwezi kuingilia kwa sababu hata Steve mlimsema hivyo hivyo kipindi ambapo anasupport ikitokea misiba. Mimi si mjuzi sana kwenye kuzungumza maisha ya watu, lakini napongeza wanachokifanya.
Mapenzi featuring Barnaba ni ngoma ambayo mimi nimesikiliza, of course ni kali sana. Yaani umerudi nikasema yes.
Yule ni mafeeling yule ni mafeeling. Japo alinitoa sana damu studio, alinizungusha studio mbili kupiga gitaa, studio zilikuwa na joto balaa.
Kwa noma.
Ilikuwa noma, afu akanambia humu ndo tunatoa hit song. Kwa hiyo so far so good, tumeweza kutoa wimbo mzuri sana ambao umepigwa gitaa nzuri, mafeeling ametuliza kichwa, kitu kimekuwa kikali.
Noma. Ni ngoma ambayo Barnaba ulitaka afanye kila ambacho amekifanya. Of course tumependa sisi. Yaani of course mimi hata mwenyewe nikisikiza nasema wow, hii ni ngoma kali. Unadhani kwako wewe vile ambavyo ulikuwa umeitarget kwa maana mapokezi, numbers kwenye digital na pengine pote.
Umefanya vizuri brother, kabla hujamaliza maswali yako, wimbo umefanya vizuri na unaendelea kufanya vizuri, na nashukuru Mungu. Na umevuka mipaka kutoka Bongo mpaka Kenya. Kama unafuatilia akaunti yangu unaona challenge za kutokea Kenya ni nyingi sana.
Umeona noma.
Kwa hiyo nini tuongee bwana, tupeni maua mkipata nafasi jamani.
Tutegemea album mwaka huu.
Tupongezeni. Album Studios imemaliza hii. Ngoja nimsikilize producer Mafili.
Hapo nilisikia kuna hicho moja uligusia kwamba mwaka huu watu wategemee bomb kutoka kwa msanii mmoja mkubwa sana Tanzania. Mwaka huu Nedy amejipanga vipi hasa kwenye kali yake ya muziki?
Vizuri sana mkubwa, vizuri sana. Wewe mwenyewe unaona toka tumeanza mpaka dakika hii, hata hizi picha picha kidogo zimepungua, ni kazi juu ya kazi.
Maneno sio mengi, vitendo vingi.
Vingi sana.
Biashara ya Nedy na nguo na nini, hii imesaidia.
Nguo yenyewe nilovaa inatoka Fine Boy Store, this one inatoka Fine Boy Store, kidonge kinatoka Fine Boy Store. So uko na CEO hapa mbele, na kitu pekee ambacho naweza kukwambia biashara ipo nje na music. Muziki ndo umezaa biashara, jina la Nedy ndo limezaa biashara. Thank God. Asante mashabiki kwa kusapoti, haviingiliani kabisa, bali vinafanya kile ambacho kinakuwa bora.
Nasikia fitna ni nyingi sana kwa kwenye business.
Hapana, sijakutana nazo.
Wanakutana nazo, wanajaribu kupeleka ujumbe gani hasa kwa Tanzania?
Ujumbe ambao wanaupeleka mimi sijai kuusikia, lakini biashara ni nzuri sana wanangu.
Mama yetu tutamtambulisha lini?
Mama yenu, mamangu mie mboje binti Juma huko zake huko anakula usiku anakula nini? Labda miogo ya kuchoma au ya kupwaza.
Watu wanaulizia harusi bwana.
Harusi bado sijaoa, nikioa nitawaambia.
Hivi kijana, mama nimemsikia juzi Samia alikuwa anazungumza vijana wengi Bongo haoi. Tatizo liko wapi Nedy?
Nafikiri hilo swali tumuulize Mafeeling.
Ha?
Nimezungumza naye sana. Sijui kwa nini.
No, kwa upande wako kabla tujamia kwanza kwake, wewe unadhani kwa nini vijana haoi?
Mie nikiwa kama role model wa vijana wengi ambao wamenyooka, niwaambie tu tujiandae tuweze kuoa, na Ramadhani hii hapa inakuja, funga ziwe nzuri kabisa, na mkipata nafasi ya kumuuliza Mafeeling muulize, kwa sababu nazungumza kwa kumuona. Nimeona vitu vingi sana vinatokea kona kona nyingi sana studio pale, mnaweza mkapata majibu mazuri.
Ila mashabiki zako wanaomba ngoma na Dimples bwana.
Ommy Dimpoz, eh? Mimi mwenyewe natamani hilo inshallah. Bwana.
Inakuja eh?
Inshallah, inshallah, inshallah.
La mwisho kwa watu wako wanakutazama.
La mwisho, Mapenzi featuring Barnaba, produced by My Feeling. Jamani, umetoka hata wiki 2 haujatimiza, kwa hiyo tuendelee kustream, upo kwenye platform zote, tupate sasa vile ambavyo tunaweza kuvitengeneza kwa ukubwa, kwa uvizuri, muendelee kuenjoy. It's an problem NEDY MUSIC fine boy from Tanzania, Mpemba mmoja tu siku hizi wananiita CEO, you already know.